Mtoto, angalia sasa nipoteze samaki wangu. Angu fanya nguzingue.
Hapana, nisamehe, sijakuona.
Huku usije, utaacha ndala.
Sawa, nimekuelewa kaka, sitakuja tena.
Afa mtoto, nisikuone tena hapo naenda ndege. Nikuona tena na kukimbiza. Apotea. In fashion ash wewe.
Mwanangu Mayobo, kile kipengele cha mama mtu alichokuja kunielekeza kuhusu habari za mimba, yaani kiufupi kanichanganya sana. Yaani naona kama kuna mtu mwingine kaja kuongezea misumari kwenye kichwa changu. Nazidi kuchanganyikiwa zaidi yani. Kwa sababu mazingira ya maskani pale kusema kwamba niende naye inakuwa uongo. Bi mkubwa wangu mimi maneno kibao sana pamoja na sister yangu. Kwa unajua nikienda naye pale itakuwa changamoto. Alafu kingine, si unajua albamu yangu bado sijaiachia. Nahisi nikifanya hivyo nitapata pesa, hata bi mkubwa nitamstendia, hata mama mtu ataishi vizuri, maana mimi yule sitaki kumpoteza. Kwa hiyo yani one time moja mwanangu nikikaa hivi naumiza sana kichwa, hata sijui nifanyaje.
Sikiza nikwambie mwanangu Kapaya, kutokuwa na pesa isikufanye kwamba wewe ukashindwa kufanya mambo yako. Unajua? Sawa, imeshatokea hivyo, wewe utafanyaje sasa? Na wakati mtoto wa kike ndio ishatokea. Mwanangu. Unajua nini? Mimi siongee sana. Ila mimi nachotaka kukushauri tu mwanangu, kama familia, inabidi yule mtoto wa kike tuende naye nyumbani. Hivi nyumbani kwao wanakufahamu?
Kwao mimi wanifahamu.
Yaani mke wangu, wakati mimi natoka kule kisimani, ile natua tu ile dumu lile pap, naangalia hivi la kuchumpa la kupala mabuti.
Mm. Eh. We.